Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni umu wako Sheikh Muridi wa Kenya. Usikose kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh ya Elimu. Nikiwa na kitabu cha Kanzul Fawaid wal Mujarabat li Qada'il Hawaiji, sawa, wal Mujarabati fi Qada'il Hawaiji. Katika kitabu hiki ukurasa wa 312 wanaeleza hapa maana yake wanaeleza kwamba kumfanya mtu akubaliane na wewe. Unataka mtu akubaliane na wewe. Kuna mtu mwingine yeye ukimwelezea kitu hakubali kabisa. Mwanamke mfano uko na mke wako, natoa tu mfano sio ukweli. Natoa tu mfano, uko na mke wako. Unataka wewe kuongeza mke wa pili, lakini ukimwendea, ukimwambia bwana mimi mke wangu mimi nataka kuongeza mke wa pili, hakubali. Anasema mimi hayo mambo usiniletee kabisa, na ukimleta huyo mke wa pili toka nyumbani kwangu, sawa? Hayo mambo yapo bwana. Lakini pia kuna mwingine yeye ni bosi, kila utakachomweleza yeye hakubaliani na wewe. Yaani hakubaliani na wewe kabisa. Sasa nataka chenye utakachomweleza akubaliane na wewe. Sawa ndugu yangu? Maana yake hapa nawasaidia mpaka wale ambao wana shida, wanataka kuoa, akienda huko anakataliwa, akipeleka posa yake sehemu posa inarudishwa, hawampendi, hawampendi, hawampendi. Sasa nataka mtu akubaliane na wewe katika mawazo utakayomwambia, yeye akubaliane na wewe, utafanya nini? Ndugu yangu, nakupa hii njia ishike sana. Anasema kama kuna mtu ambaye hakusikilizi maamrisho yako, hata mke wako nyumbani inawezekana hakubali maamrisho utakachomweleza, yeye hakubali, fanya hivi hataki, fanya hivi hataki, fanya yake ni yake tayari kutoka kwenye kichwa chake. Wewe usisumbuke ndugu yangu. Anasema kwa ajili ya kumaliza matatizo hayo au mitazamo yako, basi soma Suratu Tauba mara 11, kisha jipulizie na kujipangusa usoni, jipulizie mkononi na kujipangusa usoni na mwili mzima, na kisha mfuate mtu huyo na utaona namna alivyobadilika na kukubaliana na wewe. Njia ndio hiyo tu. Chukua, soma Suratu Tauba mara 11. Ukimaliza hapo ni ina aya 129, sio nyingi. Soma mara 11, ukimaliza jipulize. Haya, mimi bwana nataka kwenda kukopa, nenda kakope. Nataka niende nikamwongeleshe yule bosi akubali kunipa kazi, atakupa kazi. Nataka nikaongee na fulani akubaliane na mimi, atakubali. Yeye lazima hapa hana ujanja kukataa. Hiyo ndio Suratu Tauba. Ndugu yangu, hii sura ina mambo mengi, lakini kwa kuongezea hii Suratu Tauba ina mambo mengi, lakini katika faida nyingine ambayo ya sura nyingine ambayo nataka nikupe hapa, kuna mambo mengi: kushinda uadui na maadui zako, tiba aliyefungwa asiweze kumwingilia mkewe, kumfanya mtu akuone usingizini. Sawa, unaweza kumfanya mtu akuone usingizini, yaani yeye akilala na kuona wewe tu usingizini. Au kuna namna ambayo unaweza yeye yuko Ulaya, alafu wewe unataka ukimpigia simu anakataa kukamata simu. Sasa wewe unataka sasa, hii inaitwa hatifu. Unaongea hapa, yaani unasoma, baada ya kusoma ukimaliza unaongea maneno, yeye akishalala tu yanamuingia masikioni mwake na bila simu wala nini. Wewe bila kumpigia simu, kaa chini, soma hii sura. Kuna sura hapa unaisoma mara 70. Baada ya kuisoma mara 70, kisha unatia nia zako. Baada ya kutia nia zako unasema bwana, naongea na Bakari. Bakari, wewe uko Ulaya, nikupigia simu hushiki. Sasa mimi nakwambia hivi, mimi nateseka, nataka unitumie hela fulani fulani fulani. Unaongea vizuri, ukimaliza hapo wewe lala, wachana na Yesu kabisa. Wallahi akilala usiku maneno yako yote yanaingia katika masikio yake na atakutekelezea leo. Na mwambie kabisa, alafu wewe ukiwa unasoma tishia, mwambie usipofanya hivyo utaona wewe. Sawa eh? Wallahi huyu atakufuata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.